Ni muda mrefu haujamsikia akivuma kama zama zake zilivyokuwa. Huenda ulitamani kupata update za muziki wake, maisha yake na mengine binafsi yanayomhusu yeye, lakini bado haukupata kujua. Basi leo hayo maswali yamejibiwa. Najua tunakumbuka hadithi ya maisha yake kuwa alikosa elimu lakini hakukosa kipaji, na kutoka Kagera hadi kutawala nyimbo za asili ya Afrika Mashariki. Msanii mkongwe, mwanamuziki ambaye amejua kuimba, kucheza na hata kupiga vifaa vya muziki, si mwingine bali ni Saida Karoli.
Dar es Salaam, Dar es Salaam yenye upepo. Asante sana, nashukuru.
Hongera, una sauti nzuri sana. Una maintain vipi kwenye kufanya uimbaji mpaka utu uzima umefika, lakini bado uko vizuri kuanzia sauti na wewe mwenyewe kwenye muziki wako?
Asante. Na mimi nasema ndivyo nilivyozaliwa, siwezi kusema kwamba natumia 1 2 3, ndivyo ilivyo hivyo sauti yangu niliyozaliwa nayo.
Ukiachana na watoto, kuna mtu mwingine kwenye familia yenu ambaye mmezaliwa naye ana kipaji kama chako au anafanya muziki kama ulivyofanya wewe?
Alikuwa ni mamangu mzazi. Mamangu alikuwa na sauti nzuri pia, alikuwa akipiga chombo ambacho kinaitwa zeze yeye.
Oh.
Sasa mimi niliibuka napiga ngoma. Aha. Kwa hiyo mimi napiga ngoma za asili na yeye alikuwa akipiga zeze. Na bahati tulionayo tena kwenye familia yetu pia na watoto wakafuata nyayo zetu, wanaimba tena wanacheza.
Safi. Hii watoto uliwafundisha wenyewe au wenyewe ndio walikuambia kwamba?
Hatuwafundishi kabisa. Yaani unakuta mtoto anaanza kucheza show na mwaka mmoja na nusu, miaka miwili. Kama na kuimba hivyo hivyo miaka 3, unashangaa mtoto anaanza kuimba 4, hajajua kuongea vizuri, anaimba.
Nice. Na hii kwa zamani, mfano kama ulivyosema unataka kufanya muziki, wazazi wako walikuwa wanakuchukuliaje?
Bahati mbaya kipindi nafikisha miaka 5 mama yangu hakuwepo tena.
Oh, pole. Rest in peace.
So baba yangu naye alikuwa tofauti na mimi kidogo. Alikuwa akikaa na mama wa kambo. Kwa hiyo mimi nilikuwa nakaa na kaka zangu. Lakini pia kaka mmoja alikuwa hapendi nifanye hii kazi ya muziki. Yaani akiniona tu sehemu ni kukimbizana na fimbo na marungu. Kwa hiyo walikuwa hawapendi kabisa niimbe, wanaona kama ni kuharibika. Hivyo nashukuru nikapambana, baadaye wakaja kunielewa ndugu zangu. Unaona, na wakanisapoti, mwingine akawa dancer wangu. Akawa ananisindikiza kwa sababu mimi nilikuwa bado mdogo.
Na watoto wako wewe walivyokuja na hilo swala la muziki kwako lilipokeaje?
Na mimi pia sikupenda. Sikupenda hasa hasa kwa Maria Rosa huyo Josorori. Kila wakati nilikuwa namwambia subiria nife kwanza. Subiria nife nikuachie kiti kwa sababu sasa unataka tuchuane sasa. Lakini baadaye roho ikaniambia mbona hii uliipitia hata wewe, mwache mtoto ajiachie afanye kazi. Yawezekana kipaji kilichokusumbua wewe na mchuano wa ndugu ikapitia kwa mtoto naye kaa changamoto. Kwa hiyo baadaye nikaona hanafaa na sauti yake ni nzuri na nikamsupport. Nikawa naimba naye kwenye nyimbo nyingi sana ambazo ni mpya. Kwa sasa hivi ameweka hadi sauti yake.
Wewe kwenye hayo magumu ambayo uliyopitia, uliwahi kusema siku moja unaacha muziki?
Hapana, kwa sababu sikuwahi hata siku moja kusema nijifunze hata kuwa mama ntilie. Kwa hiyo muziki mimi niliupenda kama muziki kuanzia mwanzo, hata bila kujua nitalipwa vipi. Nilikuwa sijui hata malipo, watu wanakuja wananifundisha. Unalipwa shilingi ngapi sasa? Nasema show shilingi 50,000. Anatokea mtu pembeni, acha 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 mwanangu, kazi unayoifanya ni kubwa mno, pandisha kidogo. Yaani wewe kazi unayoifanya ni nzuri. Unaona, wananifundisha watu, nilikuwa sijajua hata yoyote.
Na hiyo unahisi ilisababisha kukosa fedha nyingi sana kwenye muziki wako?
Ya, nilikuwa mpole sana. Pia nilikuwa muoga. Yaani mtu akiniambia hapana hapana, mimi nina hiki ndicho nitakachokulipa, akawa mkali kidogo. Basi najaribu kushuka, nasema hiyo inatosha. Kwa hiyo natakiwa mafunzo kidogo ya muziki.
Ulifanyia kazi sasa baadaye ili uweze kuona namna gani unapandisha hilo dau na kufanya?
Nilifanyia kazi lakini kale kakasoro kapungui. Yaani kama mpaka sasa hivi kapo kakasoro hako. Wenzangu wanaweza akaelewana kazi project kubwa tu milioni 20 30. Nikajikuta mimi nasema milioni 3 2, unaona bado nakajitabia kama ndani. Kauoga.
Lakini kuna vitu ambavyo umevifanya na muziki wako au muziki umekusaidia kuvifanya na unaviona unavifurahia, maybe kujenga, kusomesha na mengine.
Yeah. Ni kweli. Nimejenga Mwanza, nimenunua kiwanja nikajenga nyumba inayofaa, na sasa hivi nimemalizia kujenga Bukoba, nimenunua kiwanja na kwenyewe sijajenga kwetu, nimenunua kiwanja nikajenga pia na nyumba imeisha tayari, familia inaishi pale.
Safi. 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 Kwa nini hujajenga nyumbani?
Nyumbani ni nje kidogo ya mji, watu watapata shida sana kunitafuta. Kule natakiwa nipajenge kama makumbusho kwamba Saida alizaliwa hapa. Na nimeshajipanga, nimewekako msingi na kwenyewe. Msingi tayari umeshaisha.
Safi. Kwenye muziki wako una management? Ni kuna watu wanakusimamia ama ni wewe mwenyewe sasa ndio unasimamia?
Kwa sasa hivi nimekuja kivingine, sina manager yoyote yule ambaye yuko nyuma ya pazia, hayuko kabisa. Mara nyingi kila nikija mwanzoni nimesema nimeanguka nikanyanyuka tena. Kila nikianguka lazima nije na manager. Kila nikianguka lazima niwe na mtu wa kunigadi, lakini kwa sasa hivi niko mimi kama mimi na ni kwa mara ya kwanza.
Mtu.
Nimesema najaribu, lakini naona naongeza mwendo.
Mungu akusaidie. Unahisi mameneja walikuwa wanakufelisha mahali au?
Hapana. Hapana. Bali mimi ni mtu wa pressure sana. Sipendi bosi kaja, bosi kaingia analipuka roho. Wanaweza wakanipoteza kirahisi sana wakati bado wananihitaji. Kuna mashabiki wanataka niwepo na niendelee kuwepo, lakini ile pressure ile na umri wangu ulikofikia, sidhani kama naweza kuwa na manager nikamudu. Ni ngumu sana.
Nakumbuka kuna kipindi ulipotea kama unavyosema wewe, au ulinyamaza kidogo, baadaye ukarudishwa na marehemu Ruge Mutahaba.
Yes.
Lakini
Tena yule alinirudisha kwa ufasaha huko hivi. Hakuwa na kwanza alinisoma tatizo langu nilionalo, naogopa mikataba, naogopa mabosi kushtuliwa. Akajua huyu mtu ana dosari, kwa hiyo hakunipa mkataba wala maandiko yoyote yale. Tulikuwa tukifanya kazi kisabato na tulikuwa tukimheshimu Mungu.
Okay.
Anafanya kazi ananipa changu. Na nilikuwa kama Ruge angeliendelea kuwepo hadi leo, nisingekuwa na hali hii. Kwa sababu yeye alikuwa ananipeleka ninavyotaka. Na hata mimi madensa, hata madensa wakiongezeka tofauti na watoto wangu, siwezi kuandikisha mikataba mimi. Mikataba niliona dosari, kwanza inaongeza pressure. Inaleta pressure sana, ina masharti mengi, usipite hapa, usipite pale. Siku ya siku mtu ndio hivyo, hujui kusoma Kiingereza, hujui kuandika, unakuta umesha saini miaka tofauti na ile. Ina dosari kubwa sana.
Uliwahi kukutana na hizo dosari kwenye mkataba wote?
Yes, mimi mikataba yangu yote niliyoanza nayo ilikuwa ni dosari tupu. Kwa sababu kwanza nilikuwa nataka kwa bosi nikae hata miaka miwili au mmoja. Nikajikuta na saini mitatu.
Okay.
Baadaye tena nikajikuta na saini tena minne.
Okay.
Kwa hiyo nikajikuta tayari nakaa kwa manager miaka 9. Mingi sana.
Hapo ukiwa haufahamu chochote.
Nikiwa sijui chochote.
Nani alikufumbua?
Baadaye nilianza kujifunza kuangalia tu herufi. Nakuta kuna kanukta pale kanaleta shida sana. Nikajifunza mimi mwenyewe, nikaangalia kama hii ni tatizo kubwa sana.
Okay.
Mikataba sio mizuri hata kidogo. Sio kusema nitoke vipi, unaweza ukatoka kwa manager, kwa mikataba, lakini ukishafikia hatua ya kutambulika, yani umeshajitambua na watu wamekufahamu, ni bora mtu ajinyomfoe ajitegemee. Tegemea ni kuzuri zaidi kwa sababu unakuwa uko huru.
Sawa. Na ulivyofanya na marehemu unasema mlifanya kisabato, yani kizungu wengine wataita. Ili uliona ilikuwa na matokeo, ulikuwa unapata kile unachotaka?
Nilikuwa naishi vizuri, kwanza nilikuwa na amani, nilikuwa sina pressure, nilikuwa sina uoga. Alafu tulikuwa tuna discuss kama mtu na rafiki yake. Hapa tunafanya nini, tuache kipi? Na mimi nasema tufanye hiki. Hiki kinafaa. Kama akipata mkataba yeye, sasa mimi ananihusisha. Nimepata mkataba umetoka sehemu fulani. Tunaufanyaje hapa? Tuweke tiki, tunaelewana. Tuweke tiki, ina maana tayari ule mkataba ni wangu mimi na yeye, unahusu kazi. Sio mimi kwake. Unaona?
Na yeye ilikuwaje akakwambia mama bana, mimi nataka ufanye hii kazi ama tufanye wote kazi? Natamani kujua historia hapo. Ni yeye mwenyewe marehemu alikutafuta, ni wewe ulimtafuta ukamwelezea unayopitia?
Mwanzoni nilianza nikamtafuta. Nilimtafuta sana, akakataa, akasema wewe tayari una manager, mimi siwezi. Nikamwambia mimi na manager tulishamalizana, naomba unisaidie.
Mimi nilimuomba msaada, akanambia hapana. Baadaye nikaendelea kumsumbua. Nikaomba namba, baadaye namba zikapotea. Baadaye nikaja kwenye harusi ya Katagira. Mtoto wake alikuwa anaoa. Alivyonileta tu basi tukakutana kwenye mahojiano. Kwenye kuhusu mavazi ya sherehe na kwenye kuhojiwa pale nikakutana naye. Oh, Saida umerudi. Sasa tumekutana, nikamwambia mara hii uniache. Tukaanzia hapo ndo tukaanza kazi. Na kazi yetu ilikuwa ni nzuri, useme tu Mungu akupenda. Mimi ilinirudisha nyuma sana na nilikanseli mpaka mapromota. Nilichukia kazi, nilijikuta nakuwa na jaziba kama vile lile tukio linanihusu mimi, yani Mungu akupanga, sijui naelewa hapo. Nikaona sio mipango ya Mungu, labda ni mipango inayohusu damu yangu. Nikajichukia, nikarudi nyuma. Na hapa ninapokuambia nimerudi, nikarudi tena mimi mwenyewe bila kusimamiwa na mtu yoyote.
Unasema kuna hii hali unapitia, ukimwelewesha anayekutazama sasa hivi ni hali ya namna gani ambayo unapitia kwa sasa?
Hali ya kwa sasa, mtu ukimwambia najimanage, yeye anajua ugumu. Hata kama kuna watu wengi hawajui maana ya muziki. Wengine hawavijui, wako majumbani, hawajui maana ya muziki. Lakini kujimanage kunahitaji mambo mengi. Ukiingia Dar es Salaam unahitaji nyumba. Ukiingia Dar es Salaam unahitaji usafiri wa kukupeleka kazini wa hapa na pale. Vitu ambavyo wanatufanyia sisi mapromota. Wanatulipia nyumba. Kitu cha kwanza mna saini mkataba, manager kakupa nyumba, kakupatia gari ya kukupeleka kwa fadhaa kwenye kazi. Hicho tayari ni uoga huo kwamba nikiingia bila hivyo vitu inakuwa vipi? Unatakiwa uwe na mfuko wa kifedha. Umejipanga, una pesa zako za matumizi, kwa sababu kuna wakati unaingia Dar es Salaam hawajatambua kama uko Dar, kazi zile hawajui wewe. Wanajua wewe uko mikoani. Kwa hiyo hapa Dar es Salaam hawawezi kujua kwamba Saida yuko hapa Dar, ngoja tumpe kazi moja mbili tatu, na utaona tu magemu yanapita. Unaona wasanii wanaenda kazini wanakupita. Yaani watu hawajui. Kwa hiyo unatakiwa uwe na mfuko wa kuwa unatoa hapo kidogo kwenye kutumia. Hizo ni changamoto ambazo zote zimenikuta, lakini mimi wanangu wakanambia ondoa uoga, tutapambana kwa shida na raha. Unaona, kwa hiyo nikaingia hivyo kimasomaso, nikajikakamua mtoto wa kike, nikaona niingie hivyo Dar es Salaam. Dar es Salaam sio sehemu ya kawaida.
Kweli. Sawa, kabla tujaongelea hiyo Dar es Salaam, kwenye hiyo hali ambayo umepitia, ilishafika kipindi ukawa unaona fedha za kujikimu zinaisha au zinakosekana kabisa?
Kiasi tulichotoka nacho sisi nyumbani ili tujibalance kilifikia hatua ikaisha. Sasa nikawa kama naenda kuruzi na nikaanza kuwashawishi watoto turudi. Watoto na wao wakasimama kagangamala. Sasa tata tukilala njaa tukashinda njaa. Tumeshaingia hapa na ndipo tulipokulia, tulikuja hapa tunanyonya mama. Acha tu tupambane. Kwa hiyo tumeingia kwenye mpambano kama huo. Tunatafuta ndugu zetu, marafiki na jamaa wanatusave wengine, na tunatoka hapo tunachomoka. Tutaenda Bukoba tunapiga game, tunarudi na hela ya kutumia hapa hapa.
Okay. Safi. Hapo uko muda gani Dar es Salaam so far?
Huu ni mwezi wa 4 sasa.
Mwezi wa 4.
Nimeshafikisha miezi 4 tangu nimekuja hapa.
Na unajiona vipi, unaendelea kukomaa au kuna muda kama mambo yanakuwa?
Naendelea kukomaa. Naendelea kukomaa sana sana sana. Kwanza wamenipokea vizuri. Wamenipokea vizuri Dar es Salaam, wamenipokea nyimbo yangu ya Baby na Kubembeleza, na jana nilikuwa kwenye shooting. Na tukiwa kwenye shooting mara nyingi tunalipaga pesa. Lakini sisi maeneo tuliyoyapita watu wanajitolea kunisaidia. Yaani kwa kamera anaingia, anasema anayehitaji kushuti ni Saida Karoli. Mgee nafasi, ingia tu, ingia tu. Kwa hiyo maeneo mengi tuliotumia kushuti yote tumepewa bure.
Safi.
Kwa hiyo ninashukuru kwa hilo. Nawashukuru.
Na hapo huko mna kambi yenu, mmepata sehemu ya kuishi kabisa au mnakaaje?
Tumelipia miezi 6. Tumechukua kambi kabisa tukalipia miezi 6. Tujimeke pale tuone.
Na mwingine akiona ndani ya miezi 4 ya kuoni labda kwenye show zao vijana na nini, unakuwa unafanya haswa wapi show ama unapataje riski?
Namshukuru Mungu sijawahi kuferi zaidi ya wiki 2. Yaani nikibanwa sana nikakosa kazi, ni wiki ya kwanza, wiki ya pili naona pagumu. Tena wiki hizo mbili mimi naziona kama mlima. Sipendi hata kidogo. Lakini tunamshukuru Mungu, utasikia kuna game inaingia sasa. Wananitumia ka advance. Yaani wiki itakuwa ya kwanza Kupoteza wiki ya pili haiwezi kuisha. Lazima nipate kazi.
Na unafanya kazi sehemu gani? Labda una perform kwenye maharusi au kwenye
Kote kote, iwe shughuli ya serikali naenda, maharusi nimo, kwenye matamasha ya kawaida nimo, event zote nafanya.
Safi. Unahisi unaudai mziki?
Mziki na udai. Na udai sana kwa sababu sijafika ninakotaka. Na ukija mfano Bukoba ukapita pita barabarani ukasema utabatisha muone Saida, huwezi kunipata. Najifungia ndani kwa sababu najua hatua yangu haijafikia ile ninayohitaji. Bado na udai mziki na nataka nijitume zaidi. Nataka nipige nyimbo za Bongo Flava mimi, singeli, mapiano, nini.
Uende sawa na vijana.
Nikimbizane nao vijana, ikiwezekana hata taarabu na yenyewe tuibadilishe chaka mchaka.
Safi. Unajiona una miaka mingapi zaidi ya 30 na ngapi kwenye game yako ya uimbaji?
Kuna mpaka mama linafuta kwa sababu kama nilianza na miaka 5 4 nyuma huko kufikia hatua hapa lazima mama lifutike, lakini naanzaga kuhesabu tangu mwaka 2002.
2002.
Yeah.
Okay, na maana kama miaka 20 na kitu hivi, 28.
Naanzaga kuhesabu mwaka 2002, kuanzia hapo ndo naanza kuhesabu.
Okay. Hongera kwa hilo, kwa kuona kwamba bado energy unayo ya kupambana.
Asante.
Watoto wako umesema mnafanya nao kazi.
Wote madensa, yani mpaka aliyezaliwa na mtoto mdogo ana miaka 5 hadi ni densa. Anacheza show.
Na ulimfundisha mwenyewe.
Yeye mwenyewe yani.
Unapenda warithi muziki ambao unaofanya?
Mimi napenda muziki. Napenda watoto wangu wote wacheze muziki, waimbe na wawe na nidhamu, wawe na uoga kama wangu. Yani wawe watiifu, yani kama mimi nilivyo.
Haujabahatika kumpata yote ambaye anasema, mama bana, mimi nataka kufanya kazi hii, kuwa daktari, kuwa
Na walazimisha. Kuna mmoja ambaye amechukuliwa na baba yake ni wa kike. Baba yake ni yeye ndiye anayejua atafanya nini, lakini na yeye alikuwa ameshaanza kuwa dancer.
Okay.